Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na takuamini. Na moja aseme amen. Mtu mmoja ashangilie Yesu, shangilia Bwana. Pigia Bwana shangwe na vigelegele.
Amen.
Shangilia Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Atushangilii Bwana, watu wamechoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitafakari makuu uhai ambaye Mungu amekupa, tunaposema ushangilie Bwana, inatakiwa ikutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yote tunayo maisha, hatua yote tumepiga, ni Mungu ndiye ametuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapojikuta unaambiwa kwamba ushangilie Bwana, inatakiwa utambue makuu ambaye Mungu ametenda juu ya maisha yako. We kujipata katika uwepo wa Bwana si bure. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye amekuwezesha ukajikuta mahali hapa. Kwa hivyo ninataka tupige Bwana makofi mazuri kwa utukufu wake. Shangilia Yesu kwa utukufu wake. Ongeza na makofi mazuri. Pigia Bwana shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Amen.
Shangilia Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Chukua nafasi yako.
J'aimerais prier avec quelqu'un au-delà de tes limites. J'aimerais que tu espères encore la
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ameniwezesha ili niweze kusimama mbele zenu. Tena ninachukua hii nafasi kushukuru baba yangu kwa ajili ya kunipa hii nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi pia ambayo mmejipata katika uwepo wa Bwana, Mungu azidi kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu azidi kuwabariki. Na ule ambaye ataamini katika ibada hii, Mungu atamtendea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini siku ya leo, Mungu atakutendea. Usichukue ibada hii kama ibada kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kila ibada Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali ambapo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lake, yeye yuko mahali pale. Amen. Na tumefika wakati wa neno la Mungu. Kupitia ibada Wednesday, jinsi baba yetu alitufunza, kuna vitu niliweza kujifunza na mimi pia tena wakati alifika kwa sisi mahali ambapo upendo. Amen. Kupitia upendo, mpendwa, kwa ajili sisi tukue kiroho, jambo la kwanza inatakiwa tukue na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Kwa ajili tukue kiroho, inatakiwa tupende Mungu kwanza. Amen. Kuna mwanafunzi mmoja aliyependa Yesu Kristo sana, ambaye Yesu Kristo mwenyewe alimpenda. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Yohana. Ilipofika wakati Yesu Kristo kupeana ufunguo, alipea Petro. Kwa sababu nini? Petro mwenyewe alikuwa amependa Yesu Kristo. Amen. Mungu atendi kwa wale ambaye yeye anapenda, lakini anatenda kwa wale ambaye wanampenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ijapo ukimpenda, inatakiwa ujitolee. Kuna gharama ambayo inatakikana uanze kutoa. Amen. Na tunapotazama, kuna wakati Yesu Kristo alienda katika bahari. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika mahali pale, kulikuwa vyombo viwili. Bwana Yesu asifiwe. Moja ilikuwa ya Petro na ingine ya mtu mwingine. Alipofika mahali pale, akaingia katika chombo cha Petro. Amen. Na tunaposoma hiyo miandiko katika Yohana, katika Luka 5, inatuambia kwamba Petro na wandugu zake walienda kuvua samaki usiku kucha, lakini walikosa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Walikosa chochote. Na kurudi kwao, ikawa Yesu Kristo naye amefika mahali pale. Na alipofika mahali pale, kuna kitu nilijifunza mahali pale, ya kwamba hao watu walikosa samaki, waliteseka usiku kucha na walikuwa wamechoka. Na Yesu Kristo alipofika mahali pale, kwa sababu Yesu Kristo kazi yake mahali ambapo anapoonekana analeta jibu. Na alipofika mahali pale hakuleta jibu mara hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa jambo la kwanza, Petro au watu ambao walienda kuvua samaki wakakosa usiku kucha, au watu ambao walikuwa wamechoka, au watu ambao walitoka bure. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko waende wakae, kuliko waende wa relax, kuliko waende wapumzike kwa sababu walifanya kazi, kuliko wakate tamaa, wasiketi katika neno kwa sababu mioyo yao walikuwa wameshakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wametafuta sana lakini hawapokei jibu. Na hiyo ndiyo imesababisha wengine hawakuji katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo imesababisha wengine hawaketi katika neno, kwa sababu wanapotafakari wamechoka sana.
Walifanya kazi usiku kucha wakakosa. Amen. Lakini kuna jambo moja ambaye Yesu Kristo alikuwa anataka Petro wafanye. Amen. Ya kwamba waketi katika neno, Yesu Kristo awafunze kwanza, ndipo Yesu awape direction mahali ambapo wataweza kupata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye Yesu anahitaji katika maisha yetu, ndiye Mungu anahitaji katika maisha yetu. Jambo la kwanza, tumpende kwanza ili atupe. Tusipende baraka ambaye anapeana. Inatakiwa jambo la kwanza tutambue Mungu ili aweze kutupa direction. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo hakuweza kufika mahali pale direct na kuambia kina Petro ya kwamba mwende. Amen. Inatakiwa kina Petro wakae katika mafunzo, Yesu Kristo aweke msingi ndipo waweze kuamini, kwa sababu ni watu walikuwa wameshakata tamaa. Amen. Ijapo umekata tamaa, inatakiwa uanze kuwa na imani. Na neno la Mungu inatuambia kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Inatakiwa jambo la kwanza Petro wasikie neno la Mungu ili wanapoambiwa kwamba endendeni wakaamini. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba Petro akasema, Bwana, tumevua samaki usiku kucha, lakini kwa sababu ya neno lako. Amen. Kwa sababu ya neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya neno la Yesu Kristo, na wewe pia siku ya leo unabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Umepitia changamoto usiku kucha, lakini kwa sababu ya neno la siku ya leo unapokea jibu lako kwa jina la Yesu Kristo. Umepitia magonjwa muda mrefu, lakini kwa sababu ya neno la Yesu Kristo unapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen kama mtu anaamini. Sema amen kama unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunataka tubarikiwe, lakini hatutaki kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umepitia magonjwa, ulienda kazini kweli, kuanzia asubuhi hadi jioni umetoka huna kitu. Wengine wamekata tamaa, wamelala kwa sababu wako na stress. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikutie nguvu mpendwa, ya kwamba hiyo ndio wakati inatakiwa ukuje, ili Mungu atazame gharama unaotoa, ili Mungu atazame upendo uko naye na Mungu, ili akupe direction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu tena niliweza kujifunza mahali pale. Baada ya Petro wakaenda wakavua samaki, na ndipo Petro akaambia Yesu Kristo ya kwamba alilala kifudifudi, akaambia Yesu Kristo atoke kwake, yeye ni mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tunaweza kujifunza mahali pale. Ninapotazama msingi ya Petro, watu wavuvi ni watenda dhambi, wanategemea nguvu ya watu, nguvu ya waganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawategemei nguvu ya Mungu. Kuna rafiki yangu tunayefanya naye kazini, ye alikuwa mvuvi. Kuna siku akaniambia kwamba kuna wakati mtu wa chombo alienda kwa mganga ili atengeneze chombo chake, ili wakati atakapoenda avue samaki mingi. Na yule mtu mganga akamwambia kwamba enda, na mnapoenda kuna nyama atawakujia katikati ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokuja msiue hiyo nyama, mkubali aingie katika ile chombo ili mnapoenda mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaweza kugundua ya kwamba na hata akina Petro na wao pia kuna nguvu walikuwa wametegemea. Na siku ile Petro akaona tumepata baraka mingi, tumepata samaki mingi kwa nguvu ambaye sio yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alinena tu ya kwamba enendeni, na wakapokea. Ndipo Petro akagundua kumbe baraka tulikuwa tunapata kwa njia ambayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo nimejitambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, na siku ile walienda wakakosa kwa nguvu zao ambayo walikuwa wametegemea. Amen. Unapotegemea nguvu ya waganga, kuna siku ambayo itakoma. Lakini baraka za Mungu ni baraka za milele, zinadumu milele.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tamani sana upokee baraka zako kwa njia ya haki.
Amen.
Usibarikiwe kwa njia ya uongo. Usibarikiwe kwa ajili ya waganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wao watakupa na iko siku utakwama. Petro walikwama, wakavua, wakajaribu, lakini ikashindikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tena kitu niliweza kujifunza mahali pale ya kwamba information, Yesu Kristo akawapa information. Bwana Yesu asifiwe. Akawapa taarifa. Kuna taarifa mbili tunapokea katika maisha yetu. Taarifa ya kwanza ni ya Mungu na taarifa ya pili ni taarifa ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mpenda, wacha nikwambie siku ya leo, Shetani is a man of information. Bwana Yesu asifiwe. Na njia kuu ambayo tunaweza kupinga naye shetani, inatakiwa tukue na ukomavu. Yule anayekuwa na ukomavu, Wakati unapokea information inatakiwa ukuwe na capacity ya kuhold ile information. Hata tunapoenda hospitali, wakati mwingine, kwa mfano, ulikuwa na mtu ambaye alikuwa mgonjwa, kwa bahati mbaya amekufa. Sasa tumeenda watu wa familia, daktari hawezi kutafuta mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa kuja waulize kati yenu nani mkubwa wenu, ili aende amuarifu ya kwamba yule mgonjwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha information tunapata, lakini kama information ambayo shetani analeta katika maisha yako unashindwa, ujue ya kwamba bado hauna ukomavu katika maisha yako. Ujue ya kwamba neno la Mungu haijakaa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati shetani alikuwa anahakikisha ya kwamba ameua kila kitu. Tusome kitabu cha Ayubu 1:15. Tusimame kwa miguu. Kitabu cha Ayubu 1:15. Kitabu cha Mungu inasema ya kwamba mara Waseba wakamshambulia, wakawachukua, wakaenda nao, naam wamewaua au watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Pigia Bwana makofi mazuri na chukua nafasi yako.
Amen.
Neno la Mungu inasema ya kwamba wakati shetani alipata nafasi kwa ajili ya kuharibu maisha ya Ayubu. Amen. Ukitaka kujua nguvu katika information ya shetani kwa maisha yetu. Na shetani akahakikisha kwamba ameua kila kitu, lakini aliacha mtu mmoja kwa ajili ya kuleta information. Bwana Yesu asifiwe. Ili Ayubu akuwe na wasiwasi katika maisha yake, ili Ayubu ajue ya kwamba Mungu amemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye na sisi pia shetani anaweza leta information katika maisha yetu, zingine sio ya kweli. Anaweza leta information katika kanisa hii, analeta kikwazo. We inapokukujia hauna capacity, hauna ukomavu ya kupokea ile information, inakutoa kwa neno la Mungu, inakutoa katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inakutoa katika wokovu. Lakini siku ya leo Yesu Kristo anaachilia ukomavu katika maisha yako, anaachilia imani katika maisha yako.
Amen.
Unasimama imara katika wokovu wako, unasimama imara katika maombi yako.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Alipoleta kwa Ayubu, Ayubu hakuhangaika, lakini alichukua information kwa sababu ye alikuwa na ukomavu. Yule ambaye anapokea information inatakia anapoenda kwa ndugu zake awaambie kwa njia ambaye wale hawawezi kufaint. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale hawawezi kukata tamaa. Amen. Kwa sababu ye ni mtu ambaye ako na ukomavu. Na hakufanya siku moja tu, alifanya kwa endelevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alifanya kila siku. Na hiyo tu ilikuwa tu wakati ambapo alikuwa ameanza kuua vitu vya Ayubu. Hajafika katika mwili wa Ayubu. Na Ayubu hakukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma hiyo kitabu 22, 1:22 inasema ya kwamba katika mambo yote Ayubu hakutenda dhambi na wala Ayubu hakuwaza upumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upumbavu ni kumaanisha unasema ya kwamba Mungu amekuacha. Amen. Lakini siku ya leo mpendwa, wacha nikutie nguvu ya kwamba katika majaribu Mungu yupo. Katika shida Mungu yupo. Katika njaa Mungu yupo.
Amen.
Katika dhuruba Mungu yupo.
Amen.
Katika umaskini Mungu yupo.
Amen.
Katika mateso Mungu yupo.
Amen.
Zidi kuamini Mungu.
Amen.
Usikubali shetani akupepete kupitia information yake. Lakini anapoleta information, we amini Mungu wako.
Amen.
Ya kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu yuko, hajawahi kutuacha. Petro ambaye Yesu Kristo alimpa ufunguo, tunaona ya kwamba katika Matendo ya Mitume 12, wakati alikuwa amefungwa hakukuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Petro alikuwa amelala usingizi, lakini yeye ni mfungwa. Tena wamesema juu yake ya kwamba itakapofika siku fulani watamuua. Bwana Yesu asifiwe. Petro hakuwa na wasiwasi kwa sababu jinsi alivyotambua Yesu, wakampea kifunguo. Na kifunguo ambayo walipea Yesu Petro ilikuwa kifunguo ya rohoni. Hakuna yule anayeweza kutambua ile kifunguo ambayo walipewa Petro. Na wewe pia siku ya leo mpendwa, Mungu anakupa kifunguo katika maisha yako. Wakati utakapofikia vifungo, wakati watakukataa, wakati wa magonjwa, hautaogopa. Utazidi kuamini Mungu, utazidi kuamini Mungu, utasimama imara katika maisha yako, utasimama imara katika wokovu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo la shetani kututoa katika neno la Bwana. Unaweza kuazika kwa kanisa uache Mungu, lakini kazini unakuazika, lakini unazidi kufanya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona uache kazi yako lakini kazi ya Mungu unaacha? Kwa sababu shetani anataka kutoe katika lengo, anataka kutoe katika imani, anataka kutoe katika ukweli, kwa sababu yeye ni mtawala wa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Anataka akurudishe kwa vitu. Amen. Lakini sisi tuliochaguliwa hatutegemee vitu, lakini tunakuwa na ujasiri kwa yule aliyetuita. Hata changamoto yainuke kiasi gani, hatuwezi kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sayuni anasema ya kwamba Bwana ameniacha. Mungu anasema ya kwamba mwanamke anayenyonyesha mtoto wake, wakati mtoto wake analia, je, anaweza muacha? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba amemchora katika viganja vya mkono wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Pendwa, usiogope majaribu unayopitia. Jaza imani katika maisha yako. Tutakutambua ya kwamba uko na ukomavu wakati unashinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakati unashinda kazi ambayo shetani anafanya kwa maisha yako. Wakati unashinda information ambaye adui shetani analeta katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba huyu alikuwa anapitia magonjwa, lakini kwa hiyo hali ameng'ang'ana, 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 ameng'ang'ana mpaka ametoka mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ameng'ang'ana, wamemdharau, amekuwa maisha ya chini, lakini siku ya leo ameinuliwa. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu Yesu alitutoa katika maisha fugufugu akatuleta katika imani. Alihamisha akili zetu akatuleta na tukabadilisha lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Leo tunasema sisi ni washindi, sisi ndio washindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni washindi. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kitabu cha Isaiah 45, Isaiah 49:15,
Isaya
49:15,
49:15. Neno la Mungu linasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake?
anzia 14.
14. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sayuni amesema Yehova ameniacha. Na sisi pia kuna maisha tunapitia mpaka tunasahau Mungu. Ndiye lengo la shetani. Mpaka tunasema ya kwamba Mungu ametuacha. Ali na maisha ambaye Ayubu alipitia, ingekuwa sisi tungeacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Ayubu alizidi kutambua ya kwamba Mungu yupo. Amen.
Amen.
Ndiye kishina ambaye nimekuletea siku ya leo ya kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Katikati ya bahari Mungu yupo.
Amen.
Katikati ya dhoruba Mungu yupo.
Amen.
Katikati ya moto Mungu yupo.
Amen.
Katikati ya changamoto Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu yupo. Ukipitia changamoto si ya kwamba Mungu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako Mungu anakutarisha.
Amen. Amen.
Wakati wako utakapofika utainuliwa. Wakati wako utakapofika utapona.
Amen.
Wakati wako utakapofika utainuliwa.
Amen. Amen.
Sema amen kama unaamini.
Amen.
Sema amen kama unaamini. Shout to fire.
Amen.
Shout hallelujah.
Fire. Hallelujah.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Leo ninakujaza imani ya kwamba usikate tamaa. Wengi wameacha kanisa kwa sababu walikwazwa. Ujue ya kwamba shetani aliwacha mtu mmoja kwa ajili ya kuja kukukwaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani aliwacha mtu mmoja kwa ajili ya kukukwaza, lakini kazi alikuwa ameshafanya ulimwengu wa rohoni. Amen.
Amen.
Shetani alikuwa anahakikisha ameua manyama kila kitu, kondoo, mbuzi, kila kitu, lakini anahakikisha ameacha mtu mmoja. Ule mtu hana shida, yeye ameleta ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ameleta taarifa, lakini inatakiwa wewe ukuwe una namna jinsi ya kushughulika taarifa ambayo shetani analeta katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Inatakiwa ukuwe na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiache Mungu kwa sababu ya watu, lakini zidi kuamini Mungu wako. Wakati uliitwa, Mungu alikuita peke yako. Utafakari mahali ambapo Mungu alikutoa wakati ulibaki kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na izidi kukutia nguvu.
Amen.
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 Izidi kukutia nguvu. Na Mungu anakuwa na wale ambaye ni wacha Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambaye ni wacha Mungu. Biblia inasema kwamba Ayubu alikuwa mtu mkamilifu. Amen. Ayubu alikuwa mtu mkamilifu. Ijapo unatembea katika haki, ndipo ukipitia majaribu Mungu atakuokoa.
Amen.
Ijapo unatembea katika ukweli katika kazi yako, ndipo kazi yako inapoanguka Mungu atainua kazi yako.
Amen.
Ijapo unatembea katika ukweli katika huduma yako, wakati umerudi chini, Mungu atakupa nguvu tena.
Amen.
Ijapo unapitia changamoto katika ndoa yako, wakati Mungu anakuja katika maisha yako, atazidi kukuinua katika ndoa yako.
Amen.
Na leo Mungu anaingia katika maisha yako.
Amen.
Yesu anakutembelea, anaingia katika chombo chako, anakupa direction katika maisha yako, anakupa direction katika huduma yako, anakupa direction katika ndoa yako, anakupa direction juu ya magonjwa yako, anakupa strategy.
Amen. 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 Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu kama unaamini.
Amen. Amen.
Inatakiwa akupe direction. Direction hawezi kukupea ijapo hujakaa na kumsikiliza ya kwamba ananena nini. Jambo la kwanza, tuketi katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu imani tunayo ni kupitia neno la Mungu. Na wakati shetani analeta changamoto, inatakiwa ujazwe na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utakuwa na imani. Imani tunapokea kwa kusikia, na imani inatuondoka kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sikia na upoteze imani yako kabisa, na unaweza sikia na ujaze imani yako kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya leo kupitia neno hili, inatakiwa Bwana akujaze na imani.
Amen.
Usahau yale uliyokuwa unapitia.
Amen.
Mahali ambapo ulikuwa unajishuku ya kwamba Mungu amekuacha, Mungu yupo pamoja nawe katika maisha yako.
Amen. Amen.
Yupo pamoja nawe katika huduma yako.
Amen.
Zidi kujaza imani.
Amen.
Zidi kujaza imani.
Amen.
Hajakuacha. Soma hiyo neno tena. Zidi kuisoma.
Bwana, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha.
Jehova amemwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana, Amen.
Lakini Bwana akasema nini?
Bwana amenisahau.
Amen.
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake?
Kuna watu wameshasema hivyo ya kwamba Mungu amenisahau, Mungu ameniacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu hajakusahau. Tusikie neno la Mungu inasema aje. Mungu mwenyewe akajibu akasema aje?
Mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye,
Mwanamke aweza kusahau mtoto wake anyonyaye. Bwana Yesu asifiwe.
hata asimhurumie
Hata simrumie mwana wa tumbo lake.
mwana wa tumbo lake.
Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Mungu anasema ya kwamba hatakusahau wewe.
Amen.
Mungu anasema hatakusahau katika maisha yako.
Amen.
Inapo utabaki katika haki hatakusahau. Daudi anasema ya kwamba sijaona mwenye haki Mungu amemwacha.
Amen.
Amen. Kwa sababu Mungu hawezi kusahau wenye haki, lakini wale wanaotembea katika njia ya upotevu Mungu huwaacha wakati wanapitia changamoto. Amen.
Amen.
Neno inasemaje?
Tazama, nimewachora katika vitanga vya mikono yangu.
Nimewachora katika vitanga vya mikono yangu. Amen.
Kuta zako ziko daima.
Kuta zako ziko mbele zangu daima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii neno inatakiwa itujaze imani mpendwa, ya kwamba Mungu yuko.
Amen.
Jinsi alivyotuumba yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ye ako pamoja nasi. Wakati tunapitia shida anatutazama.
Amen.
Lengo la shetani ili tutoke katika uwepo wa Bwana. Na wakati tumetoka uwepo wa Bwana ndipo Mungu anatuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu.
Amen.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Piga Bwana makofi kama umebarikiwa.
Amen.